Jicho letu lipo kwa ajili ya kukumulikia ama kukuonyesha kile ambacho unastahili kuweza kukiona ambacho kipo katika jamii. Hapa tunagusia matatizo mbalimbali, lakini vile vile changamoto ambazo namna ambavyo zinaweza kutatuliwa kwa namna moja ama nyingine. Mariango Mgeta ndio jina langu na kukaribisha katika Jicho Letu mpaka pale tamati, na kubwa zaidi leo Jicho Letu limejifungua na moja kwa moja limekutana na mbunge wa viti maalum wenye ulemavu CCM, anaitwa Mheshimiwa Aisha Msantu ambaye tuko naye hapa katika Jicho Letu na tutazungumza naye mambo mengi zaidi. Nia na madhumuni ni kukutia moyo wewe katika safari ya maisha yako, lakini pia na yeye kutuweza kusaidia kwamba kila anachokipitia ni kitu gani na namna ambavyo ana mchango wake mkubwa kiasi gani katika kundi la watu wenye ulemavu. Karibu sana Sky TV.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana kwenye Jicho Letu.
Shukran.
Naam. Mheshimiwa Aisha Msantu, mbunge wa viti maalum kwa watu wenye ulemavu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndio.
Kabla ya yote, binafsi na mtazamaji angependa kufahamu angalau historia yako kidogo ya maisha mpaka kuweza kufikia hapo. Karibu.
Asante sana. Naitwa Aisha Msantu Mduya, ni binti wa mwisho katika familia ya watoto watano, wa kike wawili, wa kiume wawili, lakini pia ninaweza kusema kwamba safari yangu kielimu kwanza, sikuwahi kuwaza kwamba nitakuja kuwa mwanasiasa. Hilo ni la kwanza. Kwa sababu nilivyokuwa tukiwa shule ya msingi, ndoto zangu kubwa ilikuwa either niwe rubani ama engineer. Lakini sasa nilipofika form 5, engineer ikawa imeshinda. Kwa hiyo nikaanza kuweka ile juhudi kwenye masomo ya kihandisi. Nilipata bahati kujiunga Marian Girls High School Bagamoyo tokea kidato cha kwanza mpaka cha sita, lakini baada ya kumaliza masomo yangu ya kidato cha sita nikajiunga na chuo kinaitwa Liaoning Shihua University, ama kwa lugha nyepesi ya Kiingereza tunaweza kusema Liaoning University of Petrochemical, kipo China, ambapo nilienda kusoma masuala ya petroleum and gas engineering, yani uhandisi wa mafuta na gesi. Kwa huko nikawa nina ambition sasa ya engineering. Ukiwaza huo ndo ulikuwa muda Mtwara inaanza kuwa hot na mambo kama hayo. Lakini kipindi niko namaliza form 6, niliweza kubahatika kupata hizi chances za kujoin hizi activities nyingine, extracurricular activities, ambapo ya kwanza kabisa ilikuwa Tanzania International Model UN Conference.
Ndio.
Kwa kule nikaanza kupata experience mpya ya masuala ya kijamii na vitu vyote, nikapewa uchampion wa SDGs, malengo ya maendeleo endelevu ya dunia. Na hapo nikaanza sasa kupenda community activities. Kwa hiyo nikaanza activities zangu pale, nikifika likizo nyumbani naangalia sasa hivi nataka nika support kitu gani kwenye jamii, either ni support huduma ya mama na mtoto.
Ndio.
Kwa unakuta naenda pale nagawa zile delivery kits ambazo mama mjamzito anategemea kuzitumia kipindi akiwa mjamzito, ama nikisema naenda kugawa madawati ili mradi watoto wasikae chini.
Naam.
Kwa hapo nikapenda. Ilipofika 2018 nikaanzisha taasisi inaitwa Glaring Future Foundation. Na hii taasisi ilikuwa push kubwa sana nilipata kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda.
Ndio.
Alipenda nilichokuwa nafanya, lakini akanishauri kwamba usifanye ukiwa mwenyewe as an individual, fanya kama taasisi ili ipate recognition zaidi. Kwa hapo nikaendelea na taasisi, ikasajiliwa rasmi 2019, 2020 nikahitimu masomo yangu ya engineering. Ubaya ndio ilikuwa mwaka wa COVID, na kumbuka COVID ilianzia China, kwa hiyo nikarudi nyumbani kama likizo, na ndo nikamalizia masomo yangu online, nika graduate online na kila kitu kikafanyika online. Kwa hiyo ndoto zangu za kwenda kupursue masters ya petroleum and gas engineering naweza kusema kama zilistop kidogo. Huku taasisi ndio imepamba moto, nini, activities zinakuwa nyingi, unakutana na watu wengi kwenye jamii wenye shida mbalimbali ambazo licha kuwa nina ulemavu lakini sikuwahi kuziface.
Vitu vimeanza kuchanganya. Ndio.
Kwa hiyo naona wenzangu wanapitia changamoto kadhaa kubwa zaidi, kuanzia kwenye masuala ya kielimu, afya, lakini pia ile mtazamo wanaopokea kutoka kwenye jamii.
Kubwa zaidi. Ndio.
Kwa hiyo hapo sasa ikawa push factor ya mimi sasa kujiengage zaidi na jamii, kufanya masuala ya uchechemuzi kuhusu watu wenye ulemavu, wanawake, watoto na vijana. Lakini sasa cha kushangaza, naweza kusema Mheshimiwa Anthony Mavunde aliwahi kunitabiri, wewe utakuja kuwa mwanasiasa, kwa sababu vile alivyokuwa ananiona kwenye jamii. Nikamkatalia, nikamwambia hapana, mimi siasa siziwezi. Lakini ndio hivyo 2020 nilipomaliza chuo, nimemaliza kama mwezi wa tumaliza wa sita, nikakaa pale wa saba, fomu za CCM zikaanza kutoka kuwania zile nafasi za ndani za ubunge. Nilikuwa kwa kweli bado mchanga, sielewi mchakato na kila kitu. Kwa nikasema, na nilikuwa sitaki kugombea. Lakini wale wana CCM wakamwambia kagombee tu nini, wanakupa moyo nenda.
Kukupa moyo nenda.
Unaweza usishinde ndio, kwa sababu huje, yani hujui chochote.
Lakini umeshiriki.
Lakini umeshiriki, watu watakuona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo napata huo ushawishi wiki hii, wiki ijayo fomu zinaanza kutoka. Sielewi chochote. Kwa hiyo nikaenda nikachukua fomu. Naweza kusema nilifanya kwa kadri ya uwezo wangu. Nikawa watatu kimkoa.
Hongera.
Kwa hapo wa kwanza, asante sana kwa.
Hongera sana. Oh, kabla hapo unakumbuka mlikuwa wangapi?
Tulikuwa kama sita.
Kama sita, lakini ukawa watatu.
Yes, nikawa watatu.
Safi.
Kwa hiyo lakini mchakato wa zamani ya 2020 ni tofauti na 2025.
Na sawa sawa.
2020 unashinda kimkoa alafu ukagombee taifa.
Okay.
Kwa hiyo akaenda yule namba 1. Kwa hiyo yes, ilivyokata hapo nikaendelea na maisha mengine ya taasisi, lakini pia fani yangu sikuiacha kabisa, nikaa napata deals chache chache za kufundisha online katika vyuo ambavyo vinafanya online courses.
Ndio.
Ndo tukaendelea. Hivyo fika 2025 Mwenyezi Mungu akajalia, tayari nilikuwa na experience kwa sababu niligombea 2022 vile niseme nini, uongozi wa ndani ya chama.
Ndio.
Niligombea kwa mjumbe wa mkutano mkuu CCM mkoa wa Dodoma kutokea jumuiya ya vijana. Kwa kule tayari nilikuwa nisha experience uchaguzi nini. Kwa hiyo 2025 kwa support ya familia, ndugu jamaa na marafiki, nikawa supported. Nafasi niliyokuwa nagombea ni uwakilishi wa watu wenye ulemavu, nafasi tatu za Tanzania bara.
Ndio.
Kwa hiyo nikashinda na ni ndo nilipo mpaka sasa.
Hongera sana.
Asante sana.
Safi sana. Mtazamaji, kama wajiunga nasi, niko na Mheshimiwa Aisha Msantu, yani mbunge wa viti maalum kwa watu wenye ulemavu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa maelezo yako napaswa naweza kuita mhandisi.
Yes, mhandisi.
Sawa, Mhandisi Aisha Msantu. Sawa, karibu sana.
Asante.
Katika hizi harakati zote ambazo umeanza kuzifanya, kwa ufupi wa historia yako hiyo, najua historia ni ndefu sana, umejaribu kuedit kadri ulivyoweza.
Yes, yeah.
Ukukutana na zile changamoto kusema wewe huwezi bwana, kwa hali wewe huwezi, hebu tupishe wewe. Ukukutana na maneno kama hayo kusema ndio maana mimi huku nilikuwa sikutaki kwenda.
Naweza kusema changamoto zipo, lakini ni namna nilivyolelewa ndio ilinifanya sasa nizione hawa nini, mbona mimi naweza kuzidi wao wengine.
Usimame imara. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nakuta kuna muda nikiwa kwenye kazi zangu za taasisi, ilikuwa ile ukisimama ukiongea, mimi naweza nisisikie, lakini wale wenzangu ambao naenda nao baadaye wanakupa comments. Sasa walikuwa wanashangaa hivi, kumbe hata watu wenye ulemavu wanaweza kujielezea hivi. Yaani wanaona kwamba wewe ni wa tofauti.
Ndio.
Kwa mimi nikawa nachukua hiyo sasa ndo chachu zaidi ya kuendelea kujiimarisha katika kazi ninazofanya.
Okay.
Kiujumla changamoto zipo.
Ndio.
Sio kila mtu atakuona kama familia yako au marafiki zako au watu waliokuzoea kukuona. Mwingine atakushangaa, mwingine ataona, atakuonea huruma sana, kitu ambacho kinalemaza kwa kweli. Ile kila kitu usifanye. Mimi hata kipindi naenda chuo ni China mbali, na nilikuwa nasafiri mwenyewe kutoka Tanzania mpaka China. Kwa hiyo kuna watu waliwafuata wazazi wangu, hivi hamuogopi mnampeleka huko sijui nini, lakini tayari nishajengewa ile confidence, nishajengewa ile kwamba kujitegemea kila kitu, kwa hiyo ilikuwa rahisi kwangu.
Sawa, vyama viko vingi.
Ndio.
Na wewe ulikuwa hufikirii kuingia katika siasa wakati kama alivyosema Mheshimiwa Anthony Mavunde alivyokutabiria, baadaye nafikiri baada ya miaka mitatu minne mitano ndio ikatokea hali ya namna hiyo.
Yes.
Kwa nini kugusa vyama vingine?
Ukasema kwamba uingie CCM? Kwa sababu familia yuko huko, au kwa sababu uliipenda, au kwa sababu tawi, tunasema kwamba tawi liko jirani na nyumbani? Sababu ni nini?
Kwanza kabisa hata kama nilikuwa sijiengage sana kwenye siasa, lakini mimi ni familia ya CCM. Yani wazazi na ndugu nyingine, familia kiujumla, yani ni wana CCM.
Sasa.
Japo hawakuwa na wenyewe na uongozi, lakini ni wanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na mimi tayari nikawa nishaelewa CCM na mifumo yake. Ukiangalia hata kazi unazofanya kama kwenye jamii, ni kiujumla unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio iko hapo. Kwa hiyo kama una compliment ilani yao. Lakini kikubwa zaidi ukiangalia CCM ina sera ya ujinsia na ujumuishaji wa jamii. Ndio maana hata kwenye kugombea unakuta kuna makundi kadhaa ya uwakilishi.
Ndio.
Kwa mfano viti maalum. Ukiachana na vile vya wanawake wawili wawili kila mkoa. Hivi ambavyo unaenda kugombea kitaifa. Kuna sisi wenye ulemavu, lakini kuna NGOs, kuna vyuo vikuu na wafanyakazi. Kwa hiyo nao wanajaribu kuconsider kila kundi liweze kupata uwakilishi. Kwa hiyo kitu ambacho hata vyama vingine nahisi inabidi viadapt. Yes, kwamba wahakikishe kwamba hata kwenye zile ngazi zao za juu za maamuzi basi kuna uwakilishi wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini pia wawajengee uwezo sasa wa kiuongozi au wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ikazidi kufanya mimi niipende zaidi CCM.
Sawa sawa. Jambo lolote lile ambalo unalifanya ukiwa unalitarajia katika mafanikio yake, kwa vyote likifika muda alafu likawa kama vile ulivyoota, kuna namna mwili unasisimka hivi. Kuna namna kama unajiona duniani uko peke yako.
Kabisa.
Kumbe mko wengi kwa sababu ile ndoto imetimia. Wakati umetangazwa kwamba umeshinda na umepata hiyo nafasi, kwanza nataka nijue ulikuwa wapi na ulijisikia vipi?
Nilikuwa JK Convention ambapo uchaguzi ulikuwa unafanywa pale.
Ndio.
Nakumbuka ilikuwa Jumamosi ndo tuliingia kwa ajili ya uchaguzi. Sisi kura zetu zimehesabiwa Jumapili alfajiri. Ndio hapo nikajua hivi kumbe unaweza ukakaa zaidi ya masaa 24 hujalala.
Sio kitu chepesi.
Lakini unaona tu muda unaenda, usikii usingizi nini. Kwa sababu mwanzoni lazima kuwa kuna tension.
Ndio.
Ile umejielezea. Mwisho wa siku kura ni siri ya mtu, hujui waliokupigia. Lakini pale ilipofika Jumapili kura zetu zikahesabiwa. Yani nilivyoshinda naweza kusema familia yangu ilikuwa excited kushinda mimi. Mimi sijui niseme nilipata ile mixed feeling kwamba ile nimeshinda.
Ya kushangaa tu.
Yani ile watu wanavyokupigia kukupongeza, lakini pale naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu John Mongella alivyosimama pale mbele kutangaza matokeo, sasa ndo na wengine wanaona sasa kwa hiyo kwenye groups za WhatsApp ambapo rafiki zako unaona message ni nyingi za hongera.
Imekuwa ndio. Mpaka simu inaisha chaji.
Yani ilichukua kama wiki kumalizia kujibu, lakini nasema nilipata mixed feeling. Yani ile siamini, huku nina furaha.
Sawa sawa.
Sikulala makaribia masaa 26, lakini hata ile nilivyorudi nyumbani, yani nilikuwa sisikii usingizi.
Yaani unaona?
Yani nilikuwa sasa ni kweli. Lakini pia kwenye chama chetu taratibu, kushinda kura za maoni haimaanishi utateuliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado kulikuwa kuna kile kitete kingine kwamba je, kamati kuu itarudisha jina?
Huku vipi geti nitavuka?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah ilirudisha jina langu, na hata mwisho wa siku nikajiona pia kwenye ile sasa mkeka wa Tume Huru ya Uchaguzi.
Ndio.
Nikasema hapa sasa kilichobaki ni kuwapa tu.
Ukweli.
Yes.
Safi sana. Hongera sana katika safari hiyo, hongera sana kwa kila kitu ulichopitia, lakini pia nikupe hongera kwa namna ambavyo mjini wanasema umefunga vioo kwa wale ambao wanakuona huwezi kufanya kitu chochote.
Asante sana. Ni kweli.
Safi, hicho ni kitu kikubwa.
Asante.
Umeingia tayari bungeni, umekaa kwenye kiti chekundu kile. Na maisha yamebadilika, tunasema hivyo. Matarajio yako ni nini hususan katika kundi la watu wenye ulemavu katika kuwasaidia, kwa sababu wao wako huku nje ya geti wanakutazama wewe, na kila mmoja anaamini kwamba wewe ndio utakayemsaidia, hakuna mwingine atakayemsaidia.
Kwanza nasema kiujumla zile changamoto ambazo niliziona kwenye jamii ambazo nakumbana nazo watu wenye ulemavu.
Ndio.
Changamoto kwenye masuala ya elimu, Changamoto kwenye masuala ya uchumi, changamoto kwenye ishu za afya, lakini mazingira na usawa wa kijinsia.
Mm. Mm.
Ndio vivyo nifanye mimi sasa nione inabidi kweli nikawakilishe wenzangu pale bungeni, niwe sauti yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kilichonipeleka mimi ni zile changamoto nilizoziona wanaziface katika jamii.
Mm.
Kwa hiyo naweza kusema hata pale kwenye kile kiti chekundu nikikaa, ni watu ambao wananijia akilini kwangu kwanza ni watu wenye ulemavu, wanawake, watoto na vijana.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa zile changamoto ambazo nilikuwa naziona kwenye jamii ndio zile ambazo sasa zinanifanya mimi katika kila agenda nione hapa wenzangu wananufaikaje, hapa kuna fursa gani, hapa kuna changamoto gani, ni namna gani tutaweza kubadilisha hizi changamoto zikawa fursa kwa watu wenye ulemavu.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kiujumla naweza kusema nimefika pale nikawe sauti yao, sauti ya ukombozi, sauti ya fursa za kuwafungulia na wengine kwenye nyanja nyingine.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mheshimiwa Mhandisi Aisha Msantu, mbunge wa viti maalum kwa watu wenye ulemavu CCM. Matarajio yako ni kuhakikisha kwamba unafanya unachoweza kukifanya kadri Mungu atakavyokujalia ili kuweza kusaidia watu ambao wanapitia katika hali ya ulemavu. Ni kitu kikubwa. Kwa kipindi hiki ambacho toka uanze kukaa kwenye viti vyekundu, kuna makundi yote ambayo tayari umeingiza labda fedha kwao, au kama sio fedha basi labda umewapa viti mwendo, au labda umesaidia mitaji ya wao, labda katika eneo hilo tuanze hapo kwa uzuri wake.
Kwanza kabisa naweza kusema mpaka sasa nimefanya so far projects mbili, lakini zimegusa makundi ya elimu.
Ndio.
Kwamba kuboresha miundombinu ya elimu shuleni. Kama unavyojua lazima shule pia iwe na mifumo au miundombinu ya elimu jumuishi, kwamba hata mtoto mwenye ulemavu anaweza akapata elimu yake sawia kama wengine.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini kubwa zaidi nategemea ndani ya siku hazizidi 10 nitakutana na kikundi cha watu wenye ulemavu, nitawapa mtaji.
Ndio. Mm. Mm.
Wanategemea kufanya bustani ya mboga mboga, lakini pia miche ya miti ya matunda na kivuli.
Nchi. Wao wanatoka wapi?
Wanatokea Mpunguzi hapa hapa Dodoma.
Wanatoka Mpungu. Aha, aha.
Yes. Tayari taratibu kadhaa tulishafanya, nilishashirikiana na kuna kampuni imeshirikiana nao, wamewajengea, wamewachimbia kisima, kwa hiyo wana miundombinu ya maji tayari.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi tu ni kwenda kuhakikisha kwamba wanapata mbegu, wanapata machines, lakini pia wanapata zile fedha ya kuanzia project yao.
No. Mm. Mm.
Na katika hiyo project kikubwa ninacholenga, mimi sio muumini wa kumpa mtu samaki.
Mhm. Mm.
Mimi ni muumini wa kumpa mtu ndoano ile akavue mwenyewe samaki.
Mm. Mwenyewe.
Kwa katika hayo malengo tunahakikisha kwamba hata zile mboga zitakuwa tofauti na hizi mboga ambazo tunaona baadhi ya watu wanaziuza mtaani wamebeba kwenye beseni.
Mpo tunatumia eh.
Lazima kuwe kuna ongezeko la thamani katika zile huduma atakazokuwa anatoa.
Mm.
Yaani mtu aone, nikanunue mboga kule, nikanunue miche kule, kuanzia packaging, atasoma story ya iko kikundi, atawaelewa zaidi.
Eh. Mm. Mm. Mhm.
Lakini ninachotamani hawa watu wenye ulemavu ambao watakuwa supported na mimi, baada ya miezi au mwaka, na wenyewe wawe supporters wa wengine.
Mm. Wengine.
Kwamba mimi nawalea kidogo, ehe.
Yaani sio kwamba wamekulalia tu. Ah, na surprise kwa mbunge pale.
Mimi nawalea kidogo, Hapana, mimi nawalea kidogo kwa sababu wako wengi.
Eh.
Mimi ni mbunge ambaye nawakilisha wenye ulemavu Tanzania nzima, bara na visiwani.
Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kikundi chao nategemea kwamba jamii ya watu wenye ulemavu katika eneo lao, ikiwemo wale wazee ambao sasa umri wa wenyewe kufanya kazi ushaisha, kwa hiyo lazima wafanyaje, wawasupport watoto waliokuwepo katika jamii yao ambao wana ulemavu wanahitaji kwenda shule.
Mm. Ndio. Eh. Wow. Mm.
Sisi si wenyewe tayari wana biashara, kumnunulia mtoto daftari, kumnunulia uniform, kumnunulia kitimwendo, kumnunulia fimbo nyeupe ni vitu ambavyo hawataweza kushindwa.
Eh. Mm. Mm.
Ninaamini hivyo. Kwa hiyo nataka ile na wenyewe sasa wawe jamii ione kwamba kumbe hawa tu hawasaidiwi, wanaweza kusaidia wengine.
No. Mm. Ah, sawa sawa.
Yes.
Umeamua kuanza na kundi hili na kwa kipindi hiki kifupi ambacho uko bungeni, mipango ikoje? Na wewe ndio mwakilishi wa Tanzania nzima lakini umeamua kuanza hivi, mipango iko vipi kuhakikisha kabisa kwamba wengine nao wananufaika? Inawezekana kupitia kwako wewe au inawezekana kupitia marafiki zako wewe kwa namna moja ama nyingine, ambao hapo namaanisha washirika, sawa, kwamba nao wananufaika, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Ile hali ngumu inapungua. Ni ngumu kumaliza yote, lakini angalau unaweza kupunguza kwenye 100 ukapunguza 5, angalau unaweza ukaweza kuchangia. Mipango ikoje katika eneo hilo?
Okay, nikitap in hapo hapo uliposema kwamba ni ngumu kumaliza wote, ni kweli ni ngumu. Hata kirasilimali ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa mipango yangu nitachofanya, kwanza serikali inatoa hiyo fursa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ikiwemo kundi la wenye ulemavu.
Ndio. Ndio.
Kuna zile 10% zinazotoka kwenye halmashauri ambapo watu wenye ulemavu wananufaika kwa 2%.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini pia tuna PPRA, kuna zile 30% za tenda kwa vikundi, wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu, pia tumo.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia tunaona wizara yetu ya maendeleo ya vijana juzi tu hapa wametoka kutoa tangazo kwamba vijana waandike maandiko yao waweze kuwa supported.
Mm. Mm.
Na tukisema vijana pia kuna wale vijana wenye ulemavu.
Ndio.
Lakini unaona kuna wadau wengi, serikali na watu sekta binafsi pia zina support hayo makundi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitakuwa kama daraja lao kuwatoa hapa kuweka hapa, kwamba huku kwangu sasa kwa hiki kidogo hawatopata wote, lakini kuna fursa nyingi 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 nyingi.
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Tuna baraza la uwezeshaji wananchi kiuchumi lina mifuko zaidi ya 60 ya kuwawezesha hawa wananchi ikiwemo watu wenye ulemavu.
Mm.
Kwa hiyo zile fursa tukishazijua zote kwa pamoja, sasa hapa kina nani watafanya nini, kina nani watafanya nini, itakuwa rahisi pia.
Mm. Sawa sawa. Katika mipango kuna yale makundi inawezekana wewe mheshimiwa umepanga kuhakikisha kwamba kundi hili linafanikiwa kwa namna moja ama nyingine, lakini wapo watu ambao wanawarudisha nyuma wenzao, wanaovuta mashati wenzao kwamba kwenye kundi, lakini kuna kukatishana tamaa pia kwamba bana sawa, kwanza hii si ametupa mbunge, si hatudaiwi, haina riba hii. Mbunge kweli ataje shughuli zake kuja kutudai? Haiwezekani. Unaona kuna hivyo vitu vya namna hiyo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu umegusia kuhusu mikopo ambayo inatolewa kwa watu wenye ulemavu, wanawake pamoja na vijana. Naomba nikae hapo sehemu kubwa kidogo, kwa sababu wewe ni mhusika mkubwa. Mikopo hii kwanza, kiasi ambacho kinachotolewa, nikiwa namaanisha asilimia, kwa sababu naamini kila halmashauri inatoa kwa kiasi chake. Asilimia zile zinazotolewa, unadhani na kuona zinatosha au zinahitaji kuongezwa zaidi kutokana na mahitaji jinsi yalivyo? Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, vipi wale ambao wanapokea alafu hawarudishi? Karibu.
Asante. Kwanza hilo la kwanza, kama hii mikopo inatosha au la. Tunakumbuka kwamba hii mikopo ni 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri.
Ndio.
Kwa kama halmashauri yenu labda inapokea milioni, basi 100,000 ndo mikopo.
Mm.
Lakini pia tunaona takwimu mbalimbali kwamba hizi fedha kuna muda zinabaki, watu hawaendi kurudisha. I mean hawaendi kukopa. Lakini pia tunajua kuna vile vikundi ambavyo vinarejesha.
Mm.
Kwa hiyo ni ile 10% jumlisha zile hela ambazo zinarejeshwa na vikundi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta baada ya muda ile hela inazidi kuongezeka na kuongezeka.
Kuku. Mm.
Kwa hiyo unaweza kusema inaweza ikatosha kwa baadhi ya halmashauri zile ambazo zina mapato mengi, lakini kwa baadhi ya halmashauri inaweza ikawa haitoshi, lakini pia tunaangalia na uhitaji.
Mm.
Lakini ukija kwenye swala la pili, vile vikundi ambavyo havirudishi, ni kweli watu hawarudishi, na wanaweza wasirudishe kwa mapenzi yao wenyewe kwamba mimi sirudishi, labda hii hela imetoka serikalini, serikali haiwezi kunidai.
Mm. Mm. Kiburi tu. Yeah. Yeah.
Lakini kuna ile pia hajarudisha kwa sababu hakuwa na elimu ya fedha ya usimamizi wa biashara yake.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna ile mwingine anaona kaka mali yangu hapa anafuga kuku, ana kuku 500, kumbe inawezekana na mimi naweza kufuga kuku.
Mm. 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 Mm.
Kikundi chetu kiko wapi?
Ndio.
Tukakope kuku.
Yeah.
Unakaa ndani ya mwezi kuku 100 wamekufa. Kwa hiyo unakuta mtaji ukakatika, ndio maana hajarudisha.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini pia serikali imepata mwarobaini wa hii issue kwamba sasa hivi pesa, mchakato utaanzia halmashauri, lakini pesa utaenda kupewa benki. Yaani benki wenyewe ndio watakuja kukudai, wameingia ubia na banks.
Mm.
Kwa banks ndio watakuja kukudai.
Okay.
Kwa kama vile banki inavyodai wakikukopesha wao ndio wanakuja kukudai wanavyokopesha zile 10%.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo tushime wale wanufaika wote, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wanaopata hii mikopo waweze kurudisha ili na wenzao pia waweze kufaidi hii fursa.
Aha. Mm. Mm.
Tukumbuka hata hapa katikati hii mikopo ilisitishwa kwanza baada ya kuona kwamba pesa nyingi sana zimepotea.
Mm.
Kwa hiyo ikasitishwa kuona ni namna gani ikirudi watu wataweza kukopa, ndio hapo zikapelekwa bank.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, watu wote waweze kurudisha, wenzao pia wakope. Hizi ni hela za serikali, kwa hiyo kila mtu afaidi ile keki ya taifa.
Mm. Uwepo wa nafasi hii ya kukopa ambayo imetoa fursa na serikali, lakini ukija mtaani bado kuna mkopo wa kausha damu na bado watu wameendelea kung'ang'ania. Naamini kwamba serikali ilitoa nafasi hii kwa ajili ya kuepukana na hali hii, lakini bado wapo kina mama na inawezekana hata pia na vijana wapo katika hilo eneo ambalo linawabana sana.
Ni kweli.
Wewe unaweza ukawaambia nini kwa nafasi ulionayo na kwa kuwatakia mema?
Sawa, kwanza hii mikopo ya kausha damu kweli inakausha damu. So mi nimesikia tu stories.
Mm. Mm.
Lakini naona kitu kikubwa watu wanaikimbilia hii mikopo ni ya chap chap.
Mm-hmm.
Unachukua fomu leo, unapata leo.
Mm.
Sasa ukiangalia ile ya kwa mfano ya halmashauri inatolewa kila baada ya robo ya mwaka.
Ya mwaka. Mm.
Kwanza ikitolewa mwezi wa 3, mwezi wa 6, mwezi wa 9, mwezi wa 12, mtu anaona anachelewa hapa katikati na yeye ana shida ya kusolve katikati.
Mm. Parefu. Mm.
Lakini pia tunaona serikali namna inavyojitahidi kuhakikisha kwamba hizi taasisi ambazo hazijarasimiwa, unajua kausha damu wengi hawajajisajili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama tu ile mimi binafsi nina ka taasisi kangu nimekaanzisha, nakopesha, kesho unaanza kulipa, na ukiangalia riba ni kubwa ambayo ni tofauti na ile riba ambayo imewekwa na Benki Kuu ya Tanzania.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tu ni wasihi kwanza watafute mikopo ambayo iko halali, hao ambao wanakopa. Lakini pia kikubwa, hata ukija ukiangalia wengine wanakopea nini, saa ingine unaweza usione logic ya yeye kukopa.
Mm. Naenda kuoa.
Aenda kuoa, anafanya sherehe, anafanya nini, sasa inakuwa inamkaba baadaye kwenye kulipa hayo madeni.
Eh. Mm.
Na hii mikopo kiasilimia kubwa pia imeharibu sana familia, imevunja sana familia za watu.
Mm. Mm.
So baba anarudi nyumbani anakuta nyumba imesafishwa haina kitu, afu hakujua umekopa wala huo mkopo uliokopa umepeleka wapi, inaleta shida.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo tu wanawake wenzangu, vijana pamoja na watu wenye ulemavu, lakini pia wananchi kiujumla, katika hii mikopo tupate elimu sahihi kwanza ya mikopo, tupate elimu ya usimamizi wa fedha.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kitu sio lazima saa nyingine uanze na biashara kubwa. Ukianza kidogo kidogo, mtaji wako unavyozidi kukua, unaongeza.
Mm.
Ukifika ule muda usema sasa naweza kukopa. Kuna taasisi ambazo zimesajiliwa, zina uhalali, zina ithibati ya kukopesha.
Mm.
Zitafute ukakope. Yeah.
Aha. Sawa. Unamsikia vizuri na kumwona Mheshimiwa Mhandisi Aisha Msantu, yeye ni mbunge wa viti maalum kwa watu wenye ulemavu kupitia Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Ameeleza vizuri historia yake alipoanza, alipofikia, mipango yake pia ambayo anayo, lakini pia amekupa nafasi wewe kijana kuhakikisha kabisa kwamba unakuwa makini sana kwa kile ambacho unakichukua, si kijana tu, mama pia na watu wenye ulemavu kwa namna moja ama nyingine, ili kuhakikisha kwamba unakirudisha kama kinavyotakiwa. Katika kundi hili la watu wenye ulemavu, wapo wengine ambao katika mazingira ya kawaida amekata tamaa, na mimi hata shule niende kufanya nini? Labda ameenda lakini kuna ile hali ya unyanyapaa na vitu vya namna hiyo, anaona bora aachane nayo. Leo hii anakutazama anakwambia, amekuwa mhandisi, hii safari ndefu ujue, mpaka hapo. Nataka uzungumze nao kitu ili kwa ajili ya kuwatia sana moyo. Unapowatia moyo wao, inakuwa ni moja kati ya kitu ambacho hata wewe pia kitakupunguzia zile hodi pale kwenye viti vyekundu pale. Najua kuna hodi nyingi sana pale. Bwana mheshimiwa, tunakusubiri nje hapa. Umeona vitu vya namna hiyo. Nataka uzungumze nao kuhusu jambo hilo, lakini nitakupa nafasi ya kuzungumza nao mara baada ya kurejea katika sehemu ya pili ya Jicho Letu.
Wait, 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 that, but I step that, step back. When I come around, try and get back, it's that.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Wait, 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 step that, but I step that, step back. When I come around, try and get back, it's that.
Sehemu ya pili ya jicho letu ndio hii, na nikumbuko kabisa kama ndio kwanza jiunga nasi, karibu. Hii ni Sky TV na niko na Mheshimiwa Mhandisi Aisha Msantu, mbunge wa viti maalum kwa watu wenye ulemavu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na kubwa zaidi tunazungumza mengi kuhusu maisha yake na mipango pia kuweza kusaidia jamii kwa kiasi kikubwa. Sehemu ya kwanza wakati tunakamilisha, tuligusia namna ambavyo yeye anaweza katoa somo gani kwa kundi la watu wenye ulemavu ambao hawataki kujishughulisha, kama wako shule hawataki kuendelea kusoma kutokana na mazingira tofauti tofauti, mwisho wa siku wamekuwa wamekata tamaa. Karibu katika eneo hili.
Asante. Kwanza kwenye jamii kuna unyanyapaa. Kuna na mi unyanyapaa naweka kwenye aina mbili.
Ndio.
Kwamba kuna ile mimi Aisha mwenye najinyanyapaa kabla ya jamii haijaninyanyapaa.
Wewe mwenyewe unajikataa.
Yaani kwamba ile nikitoka watanionaje? Yaani mimi siko kama wao. Lakini pia kuna ile jamii, hapana, huyu asaidiwe tu asifanye vingine. Kwa hiyo hapo kuna kujinyanyapaa na kunyanyapaliwa. Kikubwa ninachoweza kusema kwanza kwa watu wenye ulemavu, waache kujinyanyapaa. Mimi kuna msemo ambao nautumia sana nikiwa naongea na hawa watu.
Ndio.
Kwanza ni kwamba ile what if, kwa sababu sisi wote hatujui Mungu huko ametuumbaje. What if mtu ambaye haoni ndo uumbaji bora wa Mwenyezi Mungu, au mtu ambaye ana ualbino au kiziwi au anayetumia wheelchair.
Ana mipango gani?
Yaani kwamba yule mtu mwenye ulemavu labda ndo Mungu ndo kiumbe bora chake, alafu wao wengine ambao wanajiona wamekamilika labda sio uumbaji wa Mungu ambao aliutaka.
Ndo
Kwa hiyo kila mtu anaumbwa vile anavyoweza. Lakini pia kingine ni watie tu moyo. Kuna vitu mtu mwenye ulemavu anafanya wengine hawawezi. Kwa mfano hapo kaka mali yangu unaandikia kwa mkono, lakini kuna mwenye ulemavu ambaye hana mikono anatumia miguu yake kuandika.
Ndio. Kweli.
Je, tunaweza tukasema wewe una ulemavu? Kwa sababu yule uwezo wake uko kwenye miguu, ana uwezo wa kufanya hivyo.
Ndio.
Sasa hao wengine ni vipi? Kwa hiyo namna vile alivyo, atumie hiyo pia fursa yeye kujielewa, kujisoma kwanza mwenyewe. Strength zake ziko kwenye nini, azitumie hizo kama nini. Lakini pia changamoto zake yeye aweze kuzibadilisha ziwe fursa. Unajua kuna muda hata huko makazini unakuta nafasi zinatangazwa, tunaambiwa wanawake na watu wenye ulemavu wanakuwa encouraged kuomba, lakini unakuta watu wenye ulemavu hawapo. Kumbe ni kwamba ile nafasi ni ya kwako, sema tu kwa sababu kujiendeleza umejitoa.
Umeshajitoa mwenyewe.
Lakini pia kwa jamii iwaache watu waweze kuchangamana. Kama ni mzazi una mtoto mwenye ulemavu, mtoe nje. Serikali yetu sasa hivi inajenga sana shule jumuishi kuliko shule za elimu maalum. Kwamba akijichanganya na watoto wenzie, kwanza wale watoto mpaka anakuwa naye wanafika la 7, wanaenda form 1, form 6 chuo, tayari washamuona yeye ni wa kawaida.
Ushamzoea.
Lakini ile ukimficha, wakija kumuona ndo wanafanyaje? Wanamshangaa. Kwa hiyo wazazi wawatoe, wasiwaone huruma, as long as hamna hatari hiyo sehemu.
Sawa.
Kwa hiyo wawaachie tu wajifunze. Kuna watoto wasioona wanacheza mpira.
Yaani kuna activities nyingi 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 wanafanya. Kwa hiyo mzazi tu acha, kikubwa mlee mtoto wako katika ile misingi, apate elimu bora, lakini pia apate kujua nini hizi activities nyingine. Usimnyime, labda hapo ndani ndo kuna kipaji chake.
Sawa sawa. Katika hiki ambacho unaendelea kukifanya na nafasi yako ambayo unayo pale bungeni, nini ambacho unatamani kukiona katika jamii ya Kitanzania hususan katika lile kundi ambalo wewe unaliongoza kwa nchi nzima?
Kitu kikubwa ninachotamani kukiona ni jamii jumuishi. Kwamba kuanzia kwenye familia, kwamba watu wenye ulemavu hawatengwi. Ukija huku kwenye jamii wanapata elimu bora sawia kama watoto wengine. Ukienda kwenye vituo vyetu vya afya, zahanati na hospitali, hata madaktari waweze kwa mfano wawe wanajua lugha ya alama. Kiziwi akifika pale sio mpaka awe na mkalimani wa lugha ya alama, aweko pale. Maana tukienda hospitali tunaambiwa ugonjwa ni siri ya mgonjwa na daktari.
Ndio.
Sasa pale tayari nishaenda na mtu watatu, tayari anajua Aisha kaja kumbe anaumwa hiki. Kwa hiyo tufike sehemu kwamba wote tunakuwa tu kama wenye ulemavu.
Nani?
Yaani kwamba mimi naweza kukamsaidia huyu kwa namna vile yeye alivyo. Kwa hiyo jamii jumuishi. Tukifika huku kwenye makazi ni wapi, miundombinu, kila kitu kiwe bora. Kwamba sihitaji sana msaada wa kusaidiwa ili niweze kufanikisha mambo yangu. As long as miundombinu iko sawa, majengo yetu yana ramps ama yana lift, lakini pia milango ni mikubwa kwamba mtu mwenye wheelchair anaweza akapita nayo, kila kitu kiko sawa. Ndio iko kitu mimi natamani kuona. Mwisho wa siku tukiwa tuna elimu jamii jumuishi, kila kitu kingine kinakuwa sawa. Masuala ya elimu, afya, usawa wa kijinsia, pia masuala ya uchumi.
Sawa sawa. Katika kuhakikisha kwamba hicho nakiona, umeanza harakati ipi? Acha hii ya kukutana na ile kundi ambalo tukutana nao siku chache zijazo, lakini mpango wako ukoje kuhakikisha kwamba hebu nijitahidi kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba na mimi nimeweka mchango mkubwa zaidi, kwa sababu nafasi uliokuwa nayo kulikuwa na wengine walikuwepo pale nyuma, nao naamini walifanya kwa nafasi yao, lakini wewe unakuja katika nafasi hiyo ili kuweza kuongeza kile ambacho unaweza kukiongeza.
Ndio. Yes. Ni kweli.
Mpango wako umekaa vipi? Japo unasema kwamba ni siri, sasa utafanyaje?
Sio siri. Mimi uzuri nimetoka kwenye NGOs. Na mpaka sasa hivi niko kwenye NGOs, ni mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo kuanzia NGO yangu Glaring Future Foundation imeanzishwa, tayari tuna masuala ya uchechemuzi, masuala ya elimu jumuishi, kuhakikisha pia watoto wenye ulemavu wanasoma kama watoto wengine, mahitaji yao yote yanakamilika, lakini pia bila kusahau mabinti, kwamba zile siku 3 mpaka 7 akiwa kwenye hedhi haziwakosi kwa sababu wanakuwa wana taulo za kike, wako sehemu salama.
Wako sehemu salama.
Kwa hiyo tayari mimi naweza sema ni champion wa masuala kadha ya kadha ya watu wenye ulemavu ambao ninaendelea nayo. Na uzuri sasa hivi unajua ile kicho ni push pia kwenda kwenye siasa, kwamba saa nyingine ni rahisi kupenyeza jambo lako ukiwa mule. Kuna ule msemo wa kwambia asiyekuwepo machoni na moyoni hayupo.
Yes.
Kwa hiyo pale mkifika kwenye meza ya maamuzi, wewe unawakilisha wenzio kwamba hapa jamani, hebu hii kama ni labda bajeti, hebu iongezeni kidogo, kuna watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kikubwa ni masuala ya uchechemuzi, kuhakikisha kwamba haki za watu wenye ulemavu pia ni zinapewa kipaumbele katika mipango ya serikali. Hiko ndio kitu ambacho nasema kikubwa naweza nikafanya kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Aha, sawa sawa. Mheshimiwa Aisha Mhandisi Aisha Msantu, mbunge wa viti maalum kwa watu wenye ulemavu kupitia Chama cha Mapinduzi, yeye anawakilisha Tanzania nzima. Ndio niko naye hapa katika jicho letu, na kubwa ambalo tunalizungumzia ni kuhusu namna ambavyo yeye kwa nafasi alionayo anaweza kuwasaidia vipi na wao pia wakaweza kushinda kwa kiasi gani. Kadri muda unavyoenda, inawezekana ukawa hauna idadi kamili au asilimia, lakini kuna ile hali ya kuona kwamba unadhani kwamba kadri misaada anayopokea watu wenye ulemavu wanazidi wao wenyewe kujikomboa na kuanza kusimama wenyewe imara na kuendelea na vitu vyao, au bado kuna ile hali kwamba mimi kwa hali yangu mimi inabidi tu nipokee tu msaada maisha yangu yote.
Kwenye wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge pia wamo.
Mm.
Kuna wale ambao wakipewa push kidogo wanajiendeleza.
Mm.
Tunao wengi sana kushinda hata hao ambao kidogo kwao inakuwa ngumu, na naweza nikawaelewa kutokana na mazingira ambayo yamekulia.
Mhm. Mm.
Unakuta mtu muda mrefu sana amekuwa kwenye ile inferiority complex kwamba mimi siwezi kufanya kitu.
Mm.
Utegemee huyo mtu ndani ya mwezi utambadilisha.
Ameshajikataa huyo.
Yameshajikataa. Kwa hiyo lazima yani uanze kwanza na akili yake kumweka sawa, ndio uje sasa umuendeleze kivitu vingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile tu ukimpa haimaanishi kwamba hapo hapo atanyanyuka na kwenda.
Mhm. Ataanza. Mm.
Inabidi muda. Na hii sio tu kwa watu wenye ulemavu, watu wengi sana.
Mm.
Hata wasio na ulemavu. Yaani kuna yule mtu tu kazoea mimi kupewa.
Mm.
Mtu anatembea barabarani, mtu mzima kabisa na afya, anamuendesha mtu mwenye ulemavu kwenye wheelchair anaomba.
Mm.
Kwa hiyo gani asimweke nyumbani yeye akaenda kufanya kazi?
Mm.
Kwa hiyo kashaona ile pale ndo kitega uchumi chake.
Mm.
Yeye mwenyewe na yeye anatakiwa awe, tunasema tumfanyie attitude transformation.
Mm.
Atoke kwenye hiyo comfort zone yake, alafu sasa ndo ukamsaidia. Vinginevyo ukianza na point B hutaweza kumsaidia.
Mm. Mm.
Lazima umtoe sehemu ambayo yeye alijikataa au jamii ilimkataa kwenda point nyingine ndo umpe hiyo push ambayo unataka wewe kumpatia.
Mm. Namna ya kuwasaidia hawa, hata kama utafanya chochote lazima fedha utoe, sawa? Hata kama hutompa mkononi, lakini utamnunulia kitu utampatia.
Yes, ni kweli.
Kwa ile ni fedha tu. Unadhani kuna umuhimu kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba elimu ya fedha inapewa nafasi kubwa sana ili serikali ikiwa inaendelea kuweza kupambana na kunyanyua watu ambao katika hali ya chini, katika umaskini, wakutane na hii elimu ya fedha iwe rahisi zaidi, kwamba kundi lizidi kuweza kupungua kupungua kupungua, tofauti kwamba inawezekana kwamba ikawa inapambana lakini kundi liko pale pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu umempa hela na hajui, kwa sababu hana elimu, akaitumia ndivyo sivyo, na mwisho wa siku kesho tena akaja akakusumbua kupitia kitu hicho hicho. Unadhani kwamba kuna uhitaji kiasi gani wa kuhakikisha kwamba kuwepo elimu ya fedha? Hilo ni la kwanza, lakini la pili, kuna maeneo mengine wanasema ambao wanatoa mikopo, wanasema wao wanatoa elimu ya fedha labda wiki, wiki mbili, afu ndo wanakupatia fedha. Nadhani wanatoa katika hali ambayo inatakiwa hasa katika kuelewa, au kuna njia nyingine ambayo unaona kwamba hii ikitumika inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa?
Kwanza, elimu ya fedha ni muhimu sana.
Hmm.
Kiujumla elimu yote ni muhimu kabla wewe kufanya kile kitu ambacho unatamani wewe kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli kuna ulazima na kuna uhitaji huo wa kutoa kwanza elimu ya fedha na usimamizi wake kabla sasa mtu hujampatia.
Mm. Mm.
Lakini kuna wale wengine wana opt, labda mimi nataka labda unisaidie kitu fulani, nataka niwe na biashara fulani, lakini usinipe hela, nipe vifaa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So hela pia ndo hivyo, ukipata sijala pilau siku nyingi, utapunguza kidogo, ngoja nikanywe soda kidogo.
Mm. Sijagusa hii kwa.
Kwa hata kama mtu amepata elimu ya fedha, yani kuna ile namna.
Mm.
Au hata unaenda supermarket mfano, unasema labda, au sokoni kokote kule, naenda kununua vitunguu, utafika hapo utasema na nyanya, na Pepsi, na sijui nini.
Mm. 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 Eh, mm.
Yani unakuta unachukua vitu vingi ambavyo hukutarajia.
Ambavyo hukuviweka.
Ina maana wewe tayari usimamizi wako wa fedha kidogo ni mtihani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta mwingine anapewa vifaa.
Mm. Mm.
Hiyo ni kitu muhimu sana. Elimu yoyote lazima mtu apatiwe.
Mm.
Lakini pia kingine ambacho tunakosa ni mentors.
Mm.
Kwamba wale mtu aliyefanikiwa katika kitu anachotaka kufanya, tupate pia mentors.
Mm.
Au tuwe tuna ile incubation program.
Mm.
Kumpa mtu elimu ya fedha ya wiki, sidhani kama ni rahisi kiasi hiko yeye kucope.
Mm. Yeye anategemea apate laki, wewe unamsomesha leo wiki kweli?
Yani mwingine kwa mambo yanaingia kulia anatoka kushoto, yeye anasubiri tu mzigo wake.
Eh, yeye anasubiri tu akamate mzigo wake.
Kwa kuwa kuna ile incubation programs, mtu anakuwa na mentor kabisa.
Mm. Mm.
Ni labda mimi nataka nifanye labda usindikaji wa vyakula, tayari nina mtu ambaye namtazamia amefanikiwa.
Mm. Ndio.
Kwa lazima yule mtu naye akubali, anishike mimi kwamba Aisha, mbona bado, yani akupush push mpaka pale atakapoona wewe sasa umesimama, ndo wakuachie uende.
Mm. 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 Mhm.
Kwa ndo iko kitu naweza kusema kwamba Elimu ya fedha itolewe, lakini pia inakuwa kuna hizi incubation programs.
Mm.
Kila mtu apatiwe mentor yake ambaye atamkuza mpaka pale atakapoweza kujisimamia.
Mm. Kundi unaloliongoza tunaweza kusema maeneo ya mijini angalau
Ni kweli.
wanaweza kujitambua na kuweza kuendelea, lakini kule vijijini kumekuwa na shida sana. Mheshimiwa Mhandisi Aisha Msantu, ushawahi kuwaza labda kusema kwamba sasa labda nitengeneze au utengeneze utaratibu ambao utaweza kuwezesha kwamba ufike na kule vijijini kule ili kuweza kuwakomboa, kuweza kuwasaidia na wale wengine ambao ndio wamesuswa kabisa. Natumia neno kususwa kwa sababu sema wewe huna msaada wote na huwezi kufanya chochote, wewe baki tu hivyo hivyo, shule hapelekwi, hata support yoyote, ndugu wenyewe wa karibu nao wanamkimbia, vitu vya namna hiyo. Umewahi kuwaza kuona kwamba ebu nikawape moyo na hawa ambao wako vijijini, kwa sababu mjini tunakutana nao wengi.
Ni kweli. Kwenye hiyo issue naweza kusema kwamba tokea Glaring Future Foundation inaanzishwa, kwa kifupi tunaita GFF, sisi hatujawahi kufanya project mijini.
Mm. Ah.
Project zetu ni pembezoni mwa miji, kule ambapo kuna shina la matatizo.
Mm. Mm. Mm.
Ukiwa huku mjini kidogo kuna fursa zinakupita, unazisikia, unasaidika na kila kitu.
Mm.
Lakini kule mjini kuna mtoto ana akili sana, anatamani kwenda shule, hana kitimwendo.
Mm. Mm.
Mzazi ana majukumu mengi, kusema ambebe kila siku ampeleke shule, amfate, hiyo ni ngumu.
Ngumu.
Kwa hiyo sisi tulikuwaga tunaenda huko.
Mm.
Kwa hiyo naweza kusema ni kitu ambacho kimenikuza hata mimi, kimenilea katika hii miaka 6 ya GFF.
Mm.
Kwamba nahakikisha programu zangu nyingi nawawaza wale kule.
Mm.
Nasema kwenye hata takwimu zinasema kwa kuwa kuna changamoto yoyote mtu mwenye ulemavu anapata mara mbili.
Mm.
Yaani athari yake inakuwa mara mbili.
Mm.
Lakini mtu mwenye ulemavu wa mjini huwezi kumfananisha na mtu mwenye ulemavu wa kijijini.
Mm. Mhm.
Huyu kidogo anakuwa ana afadhali.
Mm.
Kwa sisi project zetu nyingi tulikuwa tunawazia wale. Kwa hiyo mimi hata sasa hivi nikikaa nikifikiria nasema wale kwanza wa pembezoni mwa miji wananufaikaje na hii.
Yeah.
Kwa hata kama ni wa mjini lazima wachanganyikane na wale waweze kwenda.
Mm.
Ndio maana tunasema Mpunguzi. Mpunguzi ukiangalia iko Dodoma jiji, lakini hatuwezi kusema kwamba ni mjini sana, ni pembezoni kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Changamoto pia ni nyingi, lakini pia nategemea kufanya na maeneo mbalimbali.
Mm.
Yes.
Okay. GFF ndo taasisi yako yenyewe. Tuizungumzie kidogo hii. Inahusika haswa na kitu gani? Na sasa mradi gani ambao unaendelea?
GFF ni taasisi inaongozwa na vijana ambayo inafanya kazi na kuwezesha makundi maalum, nikimaanisha wanawake, vijana, watoto na watu wenye ulemavu katika nyanja za kiuchumi na kijamii.
Mhm. Mm.
Lakini hapo tunaongelea masuala ya elimu bora, tunaongelea masuala ya afya bora na ustawi, usawa wa kijinsia, kazi stahiki na ukuaji wa kiuchumi pamoja na mazingira.
Mm. Mm. Mm.
Ni katika zile malengo ya dunia 17, sisi tumeamua kwenda na 15.
Mm. Mm. Mm.
Na tokea GFF tumechukua matano, sorry, yes, hayo malengo matano.
Nyinyi mmechukua 15. Matano. Ah.
Na tokea GFF imeanzishwa, imekuwa ikifanya kazi katika sana sana kwenye masuala ya elimu, kwa sababu ndio msingi ambao tunategemea kukikaa vizuri, matatizo mengi kwenye jamii yanakuwa yanapungua.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini kwa sasa project ambayo tumetoka kuimalizia ilikuwa ya uwezeshaji kiuchumi wa wanawake au unasema wa mama wadogo, wale mabinti ambao walipata mimba za udogoni, sasa hamna mimba za utoto, karibu ile chini ya miaka 18, ambao wakafosiwa kuacha shule, kukatiza masomo yao kwa sababu hiyo.
Mm. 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 Chini ya miaka 18. Mm. Mhm.
Lakini pia na vijana wenye ulemavu tuko naifanyia Mpwapwa katika kata 6.
Mm. Mhm.
Lakini katika hiyo hiyo program kuna wale mabinti sawa aliteleza kidogo akapata mimba, lakini yeye ndoto yake ni kurudi shule.
Mm. Mm.
Kwa pia tunaona namna gani ambayo tunaweza tukamrudisha shule. Ukitazamia kwamba rais wetu aliruhusu kwamba wale mabinti pia waweze kurudi shule, kuna mwongozo tayari ukawa umetolewa ni namna gani anaweza kurudi shule baada ya muda gani na huko shule itakuwaje.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa kuna wale ambao wanarudi, kuna wale mwingine anambia mimi hapana, kwa sababu nilipopata mimba mzazi kanipeleka kwa mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Mwanaume anasema mimi hawezi kunisomesha, nitakuwa mama ya nyumbani na pia naishi naye, kwa hiyo nitakuwa yani kama tayari familia.
Mm. Mm.
Hata nikisema nirudi shule nitapata mtoto wa kwanza, wa pili hivyo, yani nitakuwa naenda narudi.
Mm. Kila kidato na mtoto. Aha.
Kwa wale tukawa tunawasupport kwa kuangalia nini wanataka kufanya.
Mm.
Wapo ambao wamefanya vizuri, wapo ambao wameteleza.
Ndio.
Wengine unamsupport, ukikaa ukimtrack unaendelea, mimi niliondoka, nimekuja huku nimeolewa, sijui nini, yani iko hivyo.
Mm. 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 Ameshajiongeza na mambo mengine.
Yes, lakini kuna wengine wanakwambia mimi ile mlionipatia imenipush, nimepata faida mara 5, nimeiwekeza kwenye kilimo.
Mm. Mm.
Unaona kabisa huyo kweli alikuwa anafanya jambo.
Wakati mnaenda katika miradi hii GFF kufanya hizo kazi zenu, unakumbuka kuna kisa gani chochote ambacho kilikuumiza sana, labda ulikutana nacho sema, da, sikumbuka kuna hiki?
Yes. Kikubwa ni katika zile story hasa na mabinti wadogo waliopata hizi mimba.
Mm.
Kwa ajili gani ulipata hii mimba?
Ndio.
Chanzo kikubwa sana ni umaskini.
Mm.
Mtu anakuambia shule niliyokuwa nasoma ni mbali na nyumbani kama kilomita 10.
Mm. Mm-hmm.
Anatokea kijana pale anakuwa ananipakiza na bodaboda kila siku naenda narudi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna ile ngoja nimkubalie.
Mm. Ni mtunuku.
Lakini pia unakuta huyo binti pia hana elimu ya afya ya uzazi.
Mm.
Kwa hiyo yeye anafanya hivyo vitu anapata ujauzito.
Mm.
Lakini mwingine anakuambia mimi sawa, shule ninayosoma ni mbali na nyumbani. Mzazi ameamua kunipangia karibu na shule.
Mm.
Lakini mzazi hanikumbuki kwa chochote.
Mm.
Mimi shida zangu zinatatuliwa na mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Mm.
Tena mtu anakuambia kabisa sasa akiniomba na mnyima.
Mm.
Umeona kwamba ni haki yake, yeye tayari ananisaidia.
Mm. Sasa anahudumia. Mm.
Kwa mtu akwambia hata taulo za kike sina. Kwa kuna vitu sisi huku ambao unaweza kusema tumejaliwa na Mwenyezi Mungu tunaona vya kawaida, lakini kwa wenzetu ni shida.
Mm.
Mtu anakuambia wewe chips mayai unaweza ukala kila siku ukiamua.
Mm.
Lakini kule yeye chips mayai tu inaweza ikamponza.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hizo story kama hizo. Kweli zinaumiza na pia
Katika mazingira yale ambayo umekutana nayo na wewe umedeal sana na elimu na GFF mnadeal sana na elimu, unadhani mmewahi kufikiria labda kama sio GFF tu, lakini kwa nafasi ya kwako wewe ambaye sasa hivi ni mbunge, kuhakikisha kwamba mnatengeneza shule za watu maalum katika maeneo yale? Mmewahi kuwaza labda inaweza ikasaidia
Watu maalum ukimaanisha wale mabinti wanaopata mimba au watu wenye ulemavu?
labda watu wenye ulemavu?
Hiyo plan ipo, lakini kikubwa mi ukiniuliza shule maalum sizipendelei sana.
Sawa sawa,
Nataka watoto wenye ulemavu wasome na watoto wasiokuwa na ulemavu wachanganyikane darasani.
ndio.
Asiyeona asome na mtoto kiziwi, asome na mtoto anayetumia wheelchair, asome na mtoto mwingine wa kawaida ambaye hana ulemavu.
Mm. Mm.
Ili mradi tu miundombinu yote iko sawa, lakini pia hata walimu na vifaa vya kujifunzia na kufundishia vyote vipo.
Mm.
Huko ndo nataka jamii ielekee.
Mm.
Kuwatenga sana watoto kwamba wasioona wakae shule yao, au watoto tu kiujumla wenye ulemavu wakae shule yao.
Sio suluhisho. Mm. Mm.
Ukija ukiangalia hata mifumo yetu, shule za jumuishi ziko nyingi, shule za msingi.
Mm. Mm.
Ukifika sekondari unamtoa mtoto labda ana usikivu hafifu, unampeleka darasa ambalo mwalimu hajawahi kukutana na changamoto kama hii.
Mm. Mm.
Kwa sababu wengine mwalimu unakuta, mimi na binti nilikuwa namsaidia, alikuwa anachapwa sana shule, yeye ana usikivu hafifu, mwalimu hatambui kama ana usikivu hafifu.
Mm. Mm. Mm.
Mwalimu anaona ile binti ni kiburi, hakai mbele darasani, anakaa huku nyuma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anampita yeye mpaka aangalie mwalimu mdomo unavyocheza ndo anaweza kumuelewa.
Mm. Ndio waweze kuelewa.
Shule ya msingi aliyotoka ilikuwa haina watoto wa aina yake, lakini walimu waliweza kumuelewa mapema.
Mm. Kumuelewa. Mm.
Kwa hiyo walimu wakawa wanaenda yeye anavyokuwa na anakaa darasani, na alikuwa ana perform vizuri sana shule ya msingi.
Mm.
Kufika sekondari akaanza kudrop kutokana na hizo changamoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukija kwenye hizi shule za juu, sekondari na chuo, kidogo idadi ya hata watu wenye ulemavu inakuwa inapungua kutokana na zile changamoto.
Mm. Mm.
Mwingine meza ya saba akifika form 1 akiona haelewi, likizo arudi shule.
Mm.
Anaona bora tu ajikalie zake nyumbani, maisha mengine yaendelee.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hizo changamoto.
Sawa, niko na Mheshimiwa Mhandisi Aisha Msantu, mbunge wa viti maalum kwa kundi la watu wenye ulemavu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Muda wetu sio rafiki sana, nimpe nafasi ya kuzungumza angalau maneno mawili matatu au neno moja kwa jamii, na nia na madhumuni kuhakikisha kabisa kwamba ujumbe ufike ili kuweza kufikia maendeleo. Na yeye pia anasema kwamba Zile hodi hodi pale kwenye vitu vyekundu kidogo vipungue. Karibu.
Asante. Kwanza niwashukuru kwa kuwa na hiki kipindi na imani waliofuatilia wamepata ABCs chache chache.
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini pia niwapongeze kwa kuweza kunikaribisha na nitafurahi nikija tena na tena tukizungumzia masuala mengine.
Asante. Karibu.
Lakini pia msichoke kusaidia jamii kwa namna mnavyofanya, kuhabarisha, kutoa zile taarifa zenye usahihi kwa jamii ili jamii iweze pia kusikia kutoka vyanzo ambavyo ni vya uhakika. Kikubwa nachoweza kusema nikianza na wenzangu wenye ulemavu, kwanza mjipende, mjithamini, mjipe kipaumbele.
Ndio.
Tayari Mwenyezi Mungu ameshakuumba hivyo, hautokuja kurudi au mtu mwingine aje akuumbe tofauti. Lakini ukishajipenda, ukijithamini, ukijipa kipaumbele, mengine yote hata naongea unaona tu kama hizi tu ni kelele za kawaida. Lakini pia kwenye jamii tusiwanyanyapae watu wenye ulemavu, ni wenzetu kama sisi wengine, tuwasaidie pale wanapohitaji msaada wetu, lakini pia tuwatunze na kuweza kuwasaidia wenyewe waweze kufikia ndoto zao. Mimi leo hii na hali yangu nimekuwa mbunge viti maalum. Najua kuna wengi zaidi watafika sehemu nyingine. Tunao watu wenye ulemavu serikalini, lakini pia kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunayatimiza yale mahitaji yao, waweze kujitegemea, waje wawasaidie na wengine, hata wale ambao hawana ulemavu wanaweza kusaidiwa pia na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ndio kikubwa, jamii iwe jumuishi, kila kitu kitaenda sawa. Asante sana.
Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Mhandisi Aisha Msantu, mbunge wa viti maalum wenye ulemavu kupitia Chama cha Mapinduzi.
Shukrani. Asante.
Taarifa zako, namna ambavyo umezungumza vimetutia moyo sana. Na naamini jamii pia imetiwa moyo kwa kiasi kikubwa kuonyesha kwamba hakuna kukata tamaa, hakuna kushindwa, na msaada unaopewa sio kila siku.
Asante. Yeah.
Kwa hiyo utapopewa basi nyanyuka nayo ili ukimbie, ili kuruhusu wengine wa nyuma ambao hawajapewa waweze kupewa.
Ni kweli. Ni kweli.
Kutoka Sky TV katika Jicho Letu, Mariango Mgeta ndio jina langu, na kila sababu ya kuweza kushukuru, na endelea pia kuweza kutazama kitu chako bora kabisa cha matangazo kutoka hapa hapa jijini Dodoma.